Ungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Mwaka 2022 ulishuhudia kuongezeka kwa wanawake wagombeaji wa nafasi za uongozi ikilinganishwa na miaka mingine ya uchaguzi, huku wengi wakitwaa ushindi katika baadhi ya nafasi hizo kwa wingi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruga Ival, ni kwamba Vivian Okumu, mwanasiasa kutoka eneo la Kibra, alikuwa ni mmoja wa hao wanawake waliomezea mate nafasi za uongozi mwaka wa uchaguzi uliopita, na anaelezea TV47 kuwa ilikuwa ni safari iliyojawa na changamoto sihaba kwa sababu hii tu ya kuwa mwanamke.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake duniani ikisisitiza haja ya kuwa na usawa kati ya jinsia zote, wanawake na wasichana, na uwezeshaji kati yao. Wanawake wanasiasa wamelalamikia kudhalilishwa wanapowania nafasi mbalimbali za uongozi.
We be given like an equal grounds for us to like campaign and also us have elections, so that we demystify these issues of sexual favors, women being called flower girls every now and then.
Ukionekana mwiko mwanamke kuwa na ujasiri wa kujitosa kwenye kinyang'anyiro chochote cha uongozi. Vivian Okumu, mwanamke mwenye umri wa miaka 31 kutoka Kibra, anatuchorea taswira ya jinsi ni vigumu kwa mwanamke kupiga hatua hii.
It was my first time. The experience was not good because these are things I didn't experience previously. It really affected me as a person. It affected my family members, of which they were not ready into it. It really even affected my child.
Kulingana na takwimu za Tume ya Mipaka na Uchaguzi IEBC mwaka 2013 kwa mfano, walikuwa ni wanawake 6 tu ambao waligombea nafasi za ugavana. Kwake Vivian Okumu, mwaka 2022 ulijawa na changamoto chungu nzima. Hakufahamu kuwa yeye kuwa mwanamke tu ni hatia kutamani nafasi ya uongozi. Si matusi hayo na vitisho alipokea kutoka kwa wagombea wenza, hata akamtishia kumnajisi hadharani asiposikiza pendekezo lao la kuondokea kinyang'anyiro cha uwakilishi wadi wa Lindi Kibra. Kumbukumbu ya matukio hayo inamfanya Vivian Okumu kumhurumia mwanamke anayetamani kuongoza. Hata hivyo, Okumu anaeleza kuwa ni changamoto ya kijamii ambayo inahitaji suluhu hii. Katiba ya Kenya imeainisha uongozi katika mabunge ya kaunti na ya kitaifa kuhakikisha kuwa yameafikia asilimia 32, jambo ambalo Okumu anadokeza limepiga hatua kubwa. Wakati wa uchaguzi wa mwaka jana, wagombeaji wanawake walikuwa asilimia 32. 7 walitoa ushindi wa kuwa magavana, 29 walitoa ushindi wa kuwa wabunge, watatu nao waliibuka washindi katika nafasi za useneta, wakiwemo Fatma Dulo wa kaunti ya Isiolo, Tabitha Keroche wa kaunti ya Nakuru na Agnes Kavindu kutoka kaunti ya Machakos.
Asante sana Ruga Ival kuangazia hilo na